Karibu mtazamaji, tuangazie dira ya michezo. Elijah Manangoi na Helen Obiri ndio wanariadha bora wa mwaka 2017 upande wa wanaume na wanawake. Wawili hao walitunukiwa hapo jana pamoja na wanariadha wengine walioshamiri mwaka huu. Abula Ahmed na taarifa kamili.
Baada ya kushamiri msimu huu akishinda mbio 7 kati ya 13 alizoshiriki ikiwemo taji la dunia mjini London, Elijah Manangoi ametunukiwa tuzo ya mwanariadha bora nchini upande wa wanaume. Manangoi aliwapiku mabingwa wa dunia Geoffrey Kirui na Conseslus Kipruto. Tuzo ya mwanariadha bora wa kike ilikabidhiwa Helen Onsando Obiri ambaye pia aliibuka kidedea katika mbio za dunia akimduaza Muethiopia Almaz Ayana kwenye fainali ya mita 5000. Kisha akafuatiliza na taji la ligi ya Diamond. Obiri pia aliteuliwa mwanariadha bora wa mbio za masafa ya wastani.
Naangalia 2018 season na ile kitu niko nataka kufanya sahii, nataka kufanya vyema zaidi kuliko 2017. Mungu akinisaidia tutafanya vizuri zaidi.
We are so many athletes, very strong and good runners this season. So I didn't expect that much, but I know myself that all of this season I run well. So maybe I'll be there to fix somewhere. So I was like 50-50.
Leonard Bett na Karen Chebet waliotamba katika mbio za dunia za chipukizi zilizofanyika humu nchini mwezi Julai waliteuliwa wanariadha bora chipukizi, huku Mary Moraa akitunukiwa tuzo ya rais wa shirikisho la riadha.
Hao watu wamenifunza mengi kwa kuwa wanaendelea kujitahidi ilhali hawa wameendelea vizuri na wanaendelea tena kufanya mazoezi. Sasa najifunza kuwa hii ni mwanzo tu, hii ni nimeanza tu kidogo na nataka nifanye vizuri na niendelee nifanye hata miaka mingi kama wao.
Wengine walioshinda ni bingwa wa dunia katika mbio za mita 1500 Faith Chepngetich Kipyegon, Conseslus Kipruto, Geoffrey Kirui, mshindi wa mbio za Boston Edna Kiplagat na bingwa wa mbio za nyika za dunia Geoffrey Kamworor. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Naam, bila shaka ni mashujaa ambao tunawatambua na tunatoa heko kwao wote. Emily Chebet aliibuka na ushindi wa mbio za mita 10,000 katika mkondo wa tatu wa mbio za shirikisho la riadha nchini yaliyong'oa nanga hii leo mjini Machakos. Chebet aliandikisha muda wa dakika 33 sekunde 59.4. Faith Linga alimaliza wa pili kwenye fainali hiyo huku Karen Chebet akichukua nafasi ya tatu. Baada ya matokeo hayo, Chebet ambaye ana umri wa miaka 19 amesema kuwa azma yake ni kuiwakilisha Kenya katika mashindano ya Jumuiya ya Madola yatakayoandaliwa mjini Gold Coast nchini Australia. Timothy Cheruiyot alifuzu fainali ya mbio za mita 5,000 pamoja na David Bett na Steve Alita. Aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Arsenal Thierry Henry amesema kuwa Kenya ina uwezo wa kuwatoa wachezaji wa hadhi ya juu. Henry ambaye ni naibu kocha wa Ubelgiji pia amedokeza kwamba viwango vya soka barani Afrika vimepanda ikilinganishwa na miaka iliyopita. Nyota huyo wa Ufaransa yumo nchini kwa ziara ya siku mbili.
About Kenya, obviously the guy at the flavor of the month, like we'll say, or the guy at the minute is Victor Wanyama, with what he's been doing recently for Tottenham. He's been injured, as we know, recently, unfortunately for Tottenham and for him and for you guys. But it's been inspiring to see what he's doing, especially for young Kenyan footballers, young African footballers. This game sometimes didn't manage to win the World Cup. It's not because it's Africa or any other continent, but it's true. No African teams yet reached the semi-final. You know, it's always a quarterfinal. Ghana did it. Senegal did it. Cameroon did it. And so, you know, Nigeria always thought had a team to do it. Back in the days, you remember 1998, 1994, that period, 1998.
Naam, yalikuwa mahojiano ya pekee na KTN News, utayapata kwa kina katika taarifa zetu za baadaye. Sasa mtazamaji, tuingie katika sehemu yetu ya mizani ya wiki ambapo tunakuuliza wewe binafsi unadhani unahitaji elimu ili kufaulu maishani. Na bado ile kauli tulikuwa tukijua tangu utotoni kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha, ndio ufunguo wa maisha kweli au ni sehemu ya matatizo? Tuingie katika sehemu yetu ya mizani ya wiki. Iwapo unatazama KTN, ungana nasi kwenye KTN News.